Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa mwanadada Mange Kimambi baada ya kuwa ametoa hii taarifa kwamba Marioo siku ya tarehe 27 mwezi uliopita aliitwa nyumbani kwa kiongozi mkubwa wa TRA akapiga show pale. Kulikuwa na birthday party ya mtoto wa huyo kiongozi. Marioo alienda pale akapiga show na malipo ambayo alilipwa, Mange Kimambi anasema ni milioni 30 pesa Kitanzania. Mange Kimambi anasema majuzi tarehe 27 mwezi wa 7 2025 kulikuwa na birthday party ya mtoto wa kiongozi mkubwa wa TRA. Marioo alialikwa kwenda kutumbuiza na akalipwa milioni 30 akamfurahisha binti wa kiongozi huyo kama mnavyoona hapo. By the way, huyo kiongozi Mange Kimambi alimtaja, lakini mimi siwezi kumtaja hapa. So anasema hiyo picha ya kwanza ni mke wa huyo kiongozi, huyo binti ndo mtoto wao wa kwanza aliyekuwa na birthday party. Anasema milioni 30 zimeenda kwa msanii tu kabla kitu kingine chochote. Maskini mnashikwa mashati ili mlipe kodi. Anasema kwamba walioshika nchi wana milioni 30 ya kutoa kwa msanii, mwanae aimbiwe na msanii mkubwa, afurahie mpaka aseme thank you daddy, I love you so much. Anasema kwamba so next time you can bring Diamond Platnumz to sing for me daddy. Baada ya kuwa Mange Kimambi bwana amesema hivyo, maoni ya watu ni mengi. Kila mmoja akijaribu kuongea lake. Huyu akaja akasema kwamba hili ni janga la taifa isee. Huyu akaja akasema kwamba Mange Kimambi unatupambania sana. Mange Kimambi umetupambania sana, mbona hatueleweki? Hebu tuache, tukome, kwa sababu watu ni kama hawasikii. Huyu akaja akasema kwamba hawa wasanii hawa bwana ni mbwa tu, akaweka emoji za kulia. Huyu akaja akasema pia kwamba wacha twende tukamwanifollow Marioo. Huyu akasema kwamba ukamwanifollow kwa kosa gani? Yeye kaitwa na amefanya shughuli yake ameondoka. Huyu akasema pia kwamba Mange Kimambi we mwenyewe hawa wasanii si ndoaga wanakuingizia pesa. Mange Kimambi ana maisha yake mazuri tu na yuko safe, na siku zote amekuwa akiongea sana kuhusu kiki kwenye huu msimu. Wonderful enough. Watu ni kama wana act ni kama hawasikii chochote kile. Anasema kwamba watu bado wanazidi kwenda kwa mikutano ya CCM, lakini pia kufanya show kama hizo ambazo Marioo anazifanya ili kupata pesa. Mange Kimambi akimaliza kujitoa kwenye hili, sidhani kama tutapata mtu mwingine wa kujitolea kutusemea kama hivi. Yakasa kwamba Mange Kimambi ukichoka tuache tu, maana unatupigania sana. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba siku zote mbwa wa kufuga hailiziki na ugali wa mchuzi na nyama. We huna hasara, uko kwenye nchi iliyonyoka haina vipengele, maisha yako yanaenda, una glow. Anasema kwamba maana wa Tanzania ni kama unawakomalia, ila wao wako na mishemishe zao. Yakasa pia kwamba tukutane kwenye tuzo, kwa sababu kwamba Mungu so huyu hapa anasema eti tukutane kwenye tuzo, kwamba wale wasanii wote ambao wanaonesha kutoshirikiana na kila ambacho watu wengine wanakifanya cha no reform no election. Huyu hapa anasema tukutane kwenye tuzo, kwamba watakapoanza kuomba kura hapo ndipo ambapo watu watawakumbushia. Huyu akaja akasema kwamba wanaofuatilia umbea wa mambo ya watu, sijui nani kapiga simu, sijui vitu gani, haviwezi kuwa sawa kwamba hawawezi kuwa sawa kiakili. Acheni kuwapa kiki hawa wasanii. Anasema ni hovyo kabisa, wametoka matopeni, utajiri ukiwatembelea wanakuaga na dharau sana. Huyu akaja akasema kwamba Mungu amsha akili za Watanzania, waamke wajitambue. Huyu akasema pia kwamba mimi nashangaa anasema kwamba mimi nashangaa, I think ni wakati wa Watanzania kuacha kufuatilia msanii yoyote yule.
Hiki kipindi kiwe kama mfungo wa Kwaresima au Ramadhani. Peji zile zinazolilia haki zetu ndo tuzipe kipaumbele. Tuko katika zile nyakati ngumu, lazima tuimbe wimbo mmoja. CCM wanafikiri human rights is optional, democracy is optional. Yakasa kwamba Watanzania wake wakijua hao wanaowapigania sasa hivi sio maskini, wanaweza amua siku kunyamaza, wakawaacha wateseke mpaka siku wakose hata hizo 10,000 10,000 za kwenda kwenye hayo matamasha yao. So hapo kila mmoja ameongea lake kwa sababu kwamba yani mie watu wengine bwana wananishangaza sana. Jamani hawa wasanii wana maisha yao, hawana njaa na kila siku serikali wanawapa mamilioni kwa sababu ya serikali kuwapa hayo mamilioni. Ni sisi tunafanya wanauza. Ifike muda hebu tujitambue. Wenzenu wakiumwa wana uwezo wa kwenda private hospital au nje ya nchi. Sasa wewe kajambanani unakufa na maiti yako ina zuiliwa hospitali hadi ulipie ndo ukazikwe. Kama una hela utakufa kwa kuumwa na kifua tu. Achaneni na bangi za shobo. Yakasa pia kwamba kiukweli natia hasira sana. Anasema kwamba mtu anajiangalia yeye tu, haangalii wengine. Kwa sababu kwamba fact kabisa. Nimesoma hii taarifa kwa uchungu sana. Haki pesa yetu ya kodi ndio inatumika hivyo. Kwa sababu kwamba yani wanatumia nguvu nyingi sana kuwabadili wananchi, alafu wananchi kwamba yani wanatumia nguvu nyingi sana kuwabadili wananchi, alafu wananchi wako sijui hapana maana gani. Yakasa kwamba huyu dada jamani anatupambania sana, lakini tunavokuwa hatuelewi wala kusikia chochote, sijui tumerogwa na nani wa Tanzania. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa Watanzania wenye utimamu kwamba kwa Mtanzania mwenye utimamu hawezi kuentertain msanii asiyejali wananchi na shida zao, ila kutwa ni kusifia tu, hata kama anapata riziki, ila sio sawa na ubinafsi kusifia haki za Watanzania zinapokonywa. Watanzania wengi bado hawajitambui, hatujui nini tunataka maishani. Mimi nishasema kabisa, kama wewe unajinasibisha na CCM basi jua kikikukuta chochote kitu ni wewe na CCM wenzako. Anasema sitaki shobo na mtu yoyote anayejinasibisha na CCM. Du. So huyo ni Chadema kindakindaki huyo.